Sapoti Rahby Digital leo kwa kununua t-shirt nzuri na bora kabisa kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Mapato yote yatatumika kukuza na kuimarisha huduma zetu ili tuendelee kukuletea kazi bora zaidi. Weka oda yako sasa. Kumbuka kuwa malipo haya ni kwa ajili ya sapoti na sio biashara ya kawaida. Na kwa atakaojiunga na programu hii watatambuliwa rasmi kama wanafamilia wa Rahby Digital. Tushirikiane kuijenga Rahby Digital. Kwa pamoja tunaweza.
Kuna taarifa moja nimeiona, nilikuwa naisoma hii taarifa bwana imeandikwa na Al Arabiya News. Hili ni jarida la Saudi Arabia. Al Arabiya limeandika kuwa ndege ya kivita ya Pakistani iliyotengenezwa na China ilidungua angalau ndege mbili za kijeshi za India siku ya Jumatano. Maafisa wawili wa Marekani waliliambia shirika la habari la Reuters kuashiria hatua kubwa ya ndege ya kivita ya China. Nitafafanua baadaye. Msemaji wa jeshi la wanahewa la India alisema na hakuwa na maoni yoyote alipoulizwa kuhusu hiyo ripoti. India mpaka sasa unajua hawajathibitisha ndege kuanguka wala kudunguliwa. Licha ya kuwa uthibitisho wa kila kitu umeonekana, lakini bado hawajaweka comment yoyote, kupinga, kukataa hawajaweka. Utendaji wa ndege ya kivita ya China dhidi ya mpinzani wa nchi za magharibi unatazamwa kwa karibu mjini Washington ili kupata maarifa kuhusu jinsi Beijing ilivyoweza kufanikiwa katika pambano lolote dhidi ya Taiwan au Indo-Pacific. Naanza kukuchambulia. Ndege inayotengenezwa China ambayo ni J-10 ndiyo ndege iliyotumika kujibu mashambulizi yaliyoanzishwa na India, mashambulizi ambayo yalikuwa yanatumia ndege za Rafale zile zilizotoka Pakistan, zilizotoka Ufaransa. Sasa ndege hii ya J-10 ya Uchina iliweza kuzishusha ndege ngapi? Anasema ndege mbili, ndege tatu kwa wakati huo. Yani ilikwenda juu zaidi, ikazidi zile ndege, halafu ikatumia makombora ya uwezo wake ikadungua. Ndio anapokuambia kuwa hili wanalitazama kwa jicho tofauti magharibi, kwa sababu unafahamu tayari Marekani alikuwa anaamini kwenye upinzani hasa wa silaha, amekuwa mpinzani wake mkubwa Urusi kwenye kiwango kikubwa cha utengenezaji wa silaha, lakini kuna zile ndege Su za Urusi ambazo zina compete kwa standard kwenda karibu ndege zile za F-22 za Marekani. Sasa leo hii unaonekana kumbe kuna ujio mpya wa kitu kipya kwenye medali ya kivita ambayo inaweza ikabadili upepo mzima, halafu sio kuwa imetoka upande wetu. Unajua Western kama kitu kimefanya vizuri ambacho kinatoka cha kwao, huwa wanashirikiana kukiboresha zaidi na kufanya kuwa tishio zaidi, lakini kama hakitokani na wao, vichwa vinawauma sawa sawa. Wakati Mashariki ya Kati iliaminika kuwa droni za Israel na Marekani ndio zinaweza kufanya kazi vizuri, mapinduzi yalivyokuja ya drone za Bayraktar kwenye vita ya Nagorno-Karabakh ziliumiza sana kichwa za Uturuki sana. Kwa nini wameenda advance? Yaani kwa nini wako advance kuzidi sisi? Zilivyokuja drone za Shahid za Iran pia zikaendelea kusumbua vichwa vyao kuwa yani mambo mazuri na mafanikio huwa ni ya kwao. Sasa hili la China, kwa nini ndege ambazo zimetengenezwa na Ufaransa, mshirika wa Magharibi, zimewezaje kudunguliwa na ndege zilizotengenezwa na Uchina? Hii inaleta wasiwasi kuwa kumbe uwezo wa China sasa wa silaha ni kuwa uko mbali sana, au ni tishio zaidi hivi sasa kwetu, au tunajiwekaje? Yani tunajiweka kwenye engo gani hivi sasa? Naendelea kusomea hii taarifa. Afisa mmoja wa Marekani alikuwa anazungumza kwa sharti la kutotajwa jina lake, alisema kuwa wanaimani kubwa Pakistani imetumia ndege ya J-10 iliyotengenezwa China na kurusha makombora ya angani hadi kuzilenga ndege za kivita za India na kuziangusha angalau mbili. Hii taarifa inataja kuangusha mbili. Afisa mwingine alisema ndege moja ya India ilidunguliwa ikiwa ilikuwa ndege ya kivita ya Rafale iliyotengenezwa Ufaransa. Sasa huyu anathibitisha ndege, aina ya ndege iliyodunguliwa ni Rafale ambayo imetengenezwa Ufaransa. Maafisa wote wawili walisema ndege za Pakistani F-16 zilizotengenezwa Lockheed Martin na kampuni ya Lockheed Martin Hazikutumika katika ufyatulianaji risasi. Marekani kama angesikia kuwa taarifa kuwa ndege zilizotumika ni za F-16, tayari inajua angeteka masoko, kwa sababu kwa kitendo hiki F-16 ni za Marekani ambazo alimuuzia Pakistani, lakini Pakistani katika operation hiyo hakutumia ndege za Marekani, alitumia J-10 alizochukua China. Yani hili kitendo tu kile cha kusema kuwa J-10 imeangusha Rafale, tayari utaona kuwa Rafale kuna nchi zimeweka oda ambazo labda Algeria na nchi zingine duniani zimeweka oda za ndege za Kifaransa hizi Rafale. Hata Jordan alikuwa ameweka oda hizi ndege. India amezichukua hivi juzi juzi tu kutoka huku. Sasa kitendo cha kusema tu J-10 imedungua ndege za Rafale, tayari kampuni ya J-10 ya China market yake kwenye soko imeshapanda. Yani market yake kwenye soko imeshapanda. Yani hii inakuja ni kama hivi. Mnakumbuka wakati niliwahi kuambia kuhusu Abraham Accord ya mwaka 2020, yani ule mkataba wa Abraham ambao Marekani aliusimamia Jared kuziingiza Imarati, kuingiza Morocco, kuingiza Bahrain, kuitambua Israeli. Sehemu ya makubaliano ya Abraham Accord upande wa Imarati kulikuwa kuna kifungu na kipengele ambacho kilikuwa kinaruhusu Marekani iuzie Imarati droni za Kimarekani zile MQ-9 Reaper. Droni za Kimarekani MQ-9 Reaper ambazo thamani yake ni dola milioni 32 kwa droni moja, kuwa Marekani itawauzia Imarati hizo droni. Sasa ndani ya miezi 18 iliyopita Wahuthi wa Yemen wamedungua zaidi ya droni 18 za MQ-9 Reaper. Yani wakati Wahuthi wakitangaza kuwa tumeshusha drone ya MQ-9 Reaper, ndivyo hivyo kampuni yako inavyoporomoka kwenye soko. Kuwa za kazi gani sasa?
Sapoti Rahby Digital leo kwa kununua t-shirt nzuri na bora kabisa kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Mapato yote yatatumika kukuza na kuimarisha huduma zetu ili tuendelee kukuletea kazi bora zaidi. Weka oda yako sasa kwa WhatsApp namba 0672476301 au 0654467177. Kumbuka kuwa malipo haya ni kwa ajili ya sapoti na sio biashara ya kawaida. Na kwa atakaojiunga na programu hii watatambuliwa rasmi kama wanafamilia wa Rahby Digital. Tushirikiane kuijenga Rahby Digital. Kwa pamoja tunaweza. Rahby Digital, haki na ukweli.